Hadi mwezi wa tatu 2018. Kama ambavyo imekuwa ni desturi, tumekuwa tukitoa makusanyo haya kila baada ya miezi mitatu. Kwa hivyo hayo tunayotoa leo kama nilivyosema ni kwa miezi 9, na nina furaha kuambieni kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania imeendelea kukusanya vizuri mapato ya serikali, na katika kipindi cha miezi hiyo 9, Julai 2017 hadi Machi 2018, tumekusanya jumla ya shilingi trilioni 11.78 katika miezi 9. Na katika makusanyo hayo tukilinganisha na miezi 9 ya mwaka wa fedha uliopita, ambako katika mwaka wa fedha uliopita tulikusanya miezi 9 jumla ya trilioni 10.86, tunaona kwamba kumekuwepo na ongezeko wa asilimia 8.46 katika makusanyo, ambayo inaonekana kuna ukuaji. Lakini vile vile kwa mwezi wa tatu ambao ni mwezi wa tatu ambao tumemaliza hivi karibuni, tulifanikiwa kukusanya jumla ya trilioni 1.54, na ukilinganisha mwezi wa tatu wa mwaka 2017 tulikusanya trilioni 1.34, ambao kufanya mlinganisho hapo mwezi wa tatu pekee kulikuwa na ukuaji wa asilimia 14.49. Wengi mnaweza kuwa mnajiuliza mafanikio yetu tumeendelea kuyapata kwa sababu gani? Tumeendelea kuyazungumzia, lakini niseme tu kwanza kabisa ushirikiano wa wafanyabiashara umekuwa ni mkubwa sana, kwa sababu kwa kiasi kikubwa wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla sasa hivi wanaona kwamba pesa yao wanayolipa kama kodi inatumika na kuna mifano ya kutosha tu ambayo inaonekana. Lakini vile vile kumekuwepo na ushirikiano kutoka kwa wananchi mbalimbali wakionyesha mahali gani kuna mianya ya upotevu wa mapato, na hii imetusaidia pia kuziba mianya yote ambayo ilikuwa inasababisha mapato yanapotea. Lakini jambo la tatu ambayo tuwezesha kufanikiwa ni ushirikiano wa viongozi wa serikali katika ngazi zote, kuanzia ngazi ya viongozi wa juu, rais, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri wote, pia viongozi katika ngazi za mikoa, wakuu wa mikoa wamekuwa mstari wa mbele, nadhani mnajionea wenyewe, wamekuwa wakitusaidia sana. Wakuu wa wilaya wamekuwa mstari wa mbele, wote kwa lengo moja, kuhakikisha kwamba tunaweza kukusanya mapato ya kutosha nchi nzima, na pale penye changamoto kupitia katika ngazi zao wanatusaidia kutatua changamoto hizo kupitia kamati zao za ulinzi na usalama katika mikoa mbalimbali na katika wilaya mbalimbali. Lakini pamoja na hayo, tumekuwa na kampeni kadhaa, nadhani mmekuwa mkiziona, kampeni za kuelimisha wananchi ili waweze kulipa kodi kwa hiari. Kama hivi kama mmeona tulikuwa na kampeni ya elimu na huduma kwa mlipa kodi, lakini vile vile katika kampeni hizo tumekuwa na kampeni za usajili wa walipa kodi wapya, ili wale wote ambao wako kwenye wigo wa ulipaji wa kodi basi waweze kuingia na waweze kuchangia. Hili linaenda sambamba na usajili wa machinga. Nadhani umeona tumezindua mwezi uliopita usajili wa machinga. Ni sehemu mojawapo ya vitu ambavyo najua huko mbele vitatusaidia zaidi kuona kila mtu aweze kuchangia japo kidogo, lakini tuweze kufikia malengo makubwa yaliyokusudiwa na nchi yetu. Niseme tu katika kipindi hiki tunaendelea na zoezi hili maeneo mbalimbali, lakini vile tumeamua pia kwenda na utaratibu pia pamoja na kwamba tunasajili nchi nzima na kuelimisha na kufanya kila jambo na kuwahudumia na kuwasikiliza walipa kodi, lakini kuna mikoa ambayo tunaenda kuitarget moja baada ya mwingine. Na kwa wiki hii kuna zoezi maalum liko katika mkoa wa Geita, ambapo tuna kampeni maalum kwa mkoa wa Geita na wilaya zake zote na vitongoji vyote. Nadhani umeona limezinduliwa jana kule, na nia yetu ni kuhakikisha kwamba kila mlipa kodi anastahili kulipa kodi katika mkoa wa Geita anasajiliwa. Kila mlipa kodi mwenye lalamiko, mwenye dukuduku anasikilizwa na anatatuliwa. Na walipa kodi katika nchi nzima wenye malalamiko labda juu ya kodi wanazolipa au makadirio, basi tunawekea utaratibu wa kuweza kusikilizwa, kuweza kutatuliwa, na ili waweze kulipa kodi zao kwa njia rahisi kabisa, na waweze kuweka utaratibu wa kulipa hata kama walikuwa madeni ya nyuma, Ili hatimaye kila mmoja aendelee kufanya biashara huku akilipa kodi. Nia yetu sio kufunga biashara, bali kuhakikisha kwamba biashara zinaendelea kuwepo. Maana biashara hizo ndio shamba letu, ndiko tunapata mapato ya kuweza kukusanya ili kila mmoja aweze kuendelea. Lakini kama mnavyofahamu, tuko mwezi wa 4, tumebakiza miezi kama miwili na wiki kama 2 au 3 mwaka huu wa fedha kuisha. Na kama mnakumbuka mwaka jana tulifanya zoezi la ulipaji wa kodi za majengo na watu wengi walikuja mwishoni. Naomba nichukue fursa hii pia kuwakumbusha wale wote wamiliki wa majengo nchi nzima kulipa kodi zao za majengo kwa wakati huu bila kuchelewa. Wasisubiri mwishoni wa mara watapata shida. Pia tukapata shida ya kuwahudumia endapo watachelewa kuja kulipa. Wafike katika ofisi zetu. Wale ambao wanakuja kwa mara ya kwanza watajaza fomu, watawaelekeza hichi kitu cha kulipa. Kwa wale ambao tayari walishalipa awali, basi watumie fursa hii kufika katika ofisi zetu, wapewe maelekezo sahihi waweze kulipa inavyostahili. Lakini nikumbushe tu, kwa sasa hivi tunao njia ya kielektroniki ya kulipa kwa simu yako na kulipa katika benki kama ulishalipa awali, kwa hiyo inakuwa rahisi zaidi ili kupunguza msongamano watu wanaokuja maofisini kwetu. Lakini kwa ujumla naomba niwashukuru vyombo vya habari na wananchi kwa ujumla ambao wamekuwa mstari wa mbele kufikisha ujumbe kwa wananchi na vile vile kuelimisha na wakati mwingine kuchokonoa pale ambapo labda kwa bahati mbaya au hatufanyi vizuri, kuweza kurekebisha na ili tuweze kwenda sawa sawa. Kwa hiyo niwashukuruni sana na naombeni muendelee hivyo hivyo, kwa sababu nia yetu ni kujenga nchi yetu. Hatuna nchi nyingine, nchi ni ya kwetu. Kwa hiyo yale mabaya ambayo yanatendeka tuyakomeshe, mazuri ambayo yanafanyika tuyaendeleze. Nawashukuruni sana. Kuna maswali? Karibu.
Asante, naitwa Alva Makiu.